Mimi balaa, hebu tulia. Mshenzi kweli wewe. Unanitumbulia macho mimi. Wewe mtoto wewe. Sasa hivi umeabananga, umeingia pabaya. Unamuona huyu? Unamuona vizuri huyu? Nimemkuta vichochoroni anavuta bangi kweli, wa kuvuta bangi huyu? Eh? Huyu wa kuvuta bangi dada nakuuliza? Yaani mimi natoa hela zangu za ada. Mimi ninajikusuru mtoto wa kiume nahangaika kadi ninavyohangaika, natoa hela yangu ya ada. Huyu anakwenda kuvutia bangi.
Kaka, kwa hiyo unataka kuniambia huyu mtoto alikuwa anaenda shule na hali hii ya kichwani aliyokuwa nayo ulikuwa muoni?
Ana wiki nzima hajakwenda shuleni, ndio uzuri, hajaenda shuleni wiki naisha. Anakwenda huko migombani, anachukua wenzake kule, anakwenda kuvuta bangi, akitosheka anarudi nyumbani, anajifanya amekwenda shuleni. Mimi najua taarifa zake zote. Shenzi huyu. Sasa mimi nakwambiaje? Safari mimi nitamshindwa. Na nimemshindwa, nitamuua huyu. Itaniita jela, sitaki jela, nitamuua. Nimeamua nimlete. Nitamuua huyu.
Kakaangu bwana, yaani kama wewe tu mtoto wa kiume umemshinda huyu mtoto mdogo kumfunza, ulikuwa unashindwa hata kumwadhibu, ulikuwa unamwangalia tu.
Yaani huyu alivyokuwa mbaya sasa huyu. Kaarifu wenzake sio mara moja, wamekuja kule juzi kati tu hapa. Wamenipiga sana watoto hapa. Watoto jeuri sana hao. Ananipiga mimi, anachukua timu, anakwenda twende kwa mjomba. Yaani wanakuja kunichangia. Anataka kuniua. Nauliza swali. Sasa mimi sitaki ukorofi na dada, tusielewane vibaya. Sisi wana familia. Huyu nakuletea wewe ukaa naye. Angalia maafa ambayo anayafanya wewe uyaone mwenyewe kwa macho yako.
Bali sawa kaka, ni mtoto wa dadangu, nitafanyaje? Nitakaa naye tu, sina jinsi.
Yaani huyu mtoto mbaya wewe. Mi wewe, yani wewe. Wewe angalia umeabananga safari hii mshenzi wewe.
Wailati, ushike heshima yako dada, uwe na heshima na adabu pia. Pita ndani. Pita, unatolea macho nini?
Hiyo ganja hiyo, harufu ya ganja unaijua vizuri. Nyie madogo mnavuta bangi, mimi hiyo harufu naijua mimi hapo. Ai!
Kinena vipi?
Bangi hilo. Hebu acha kuvuta bangi, mnazingua mjue nyie madogo. Nyanyuka, kimbia, kimbia, changamka, kimbia, mimi afande mimi.
Usiniambie kuwa hujaenda shule mtoto leo.
Uniform zangu zilikuwa chafu nimefua.
Ailati, usiniambie umetoka kuvuta bangi zako. Umetoka kuvuta upuuzi wako, si ndio?
Hamna bi mkubwa, mbona nisihisi?
Hmm? Nakuhisi. Nakuhisi wakati ukiongea mdomo wako unatema kaa choo cha stendi. Eh? Sina kuhisi eh? Njoo hapa. Tembea basi, ujue chai.
Bi mkubwa.
Toa mkono. Ailati, hiki ni nini? Ukivuta hii unaongeza kitu gani kichwani kwako?
Ukivuta hii unaongeza nini kwenye hiki kichwa Ailati? Au unaongeza akili za shule, si ndio? We mtoto, hii ni hatari kwa afya yako wewe mtoto. Na sio mtoto tu, mpaka kwa mtu mzima ni hatari. Lakini wewe kila siku usikii. Yaani wewe asubuhi utavuta, mchana utavuta, usiku utavuta, mpaka utalala nao kitandani. Kwa akili zako jinsi zilivyokuwa mbovu na pumbavu. Kila siku sisi tunachokiongea huwaga kinapitia huku kinatokea huku, si ndio? Wewe ni mtoto gani usioelewa Ailati? Kila siku tunapiga kelele kwa ajili yako tu mama. Kila siku tunajali afya yako wewe tu. Na tunaongea kitu kutoka moyoni kwa faida yako wewe ya hapo baadaye. Lakini wewe mtoto, mtoto wewe. Ah! Jamani, vya kulisi vinazidi. Ah! Mtu gani wewe? Ah, na ndo mwanangu tena. Sawa. Ailati, nahitaji uniambie anayekuuzia huu upumbavu ni nani. Nataka uniambie nimjue. Na kama hausemi, wewe, huyo muuzaji wako na hao wavutaji wenzio, mnaenda kulala mahabusu leo.
Hey, umefikia huko bi mkubwa. Haya sasa si mambo ya kuongea tu.
Wewe unasikia wewe? Hautaki kujibu eh? Sasa wewe utanipeleka. Twende mbwa wewe. Wailati wewe. Njoo hapa. Ukiwa unajiandaa kwenda shule humu asubuhi kwamba uandae madaftari, uandae viatu, uandae soksi, uandae nywele. Kichwa kichwa umekiona jinsi kilivyo? Umechana hizo nywele? Shika. Pokea basi. Chana hizo nywele na uwahi shule sasa hivi. Fanya haraka.
Mimi nimechoka. Kama mnaona mwezi kuishi na mimi simpeleke kwa babangu na mamangu. Kuna mtu anakuja kupiga magoti unilelee. Oya, mimi sitaki makuzi hayo. Umesikia bi mkubwa eh? Umechoka kuishi na mimi, nipeleke kwa babangu na mamangu. Hamna mtu anakuja kupiga magoti hapa. Alafu mambo wewe na ndugu zako naona mna pretend kunipenda. Ayati, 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 au mmekosa mtu wa kumtajataja ndio maana mnaniona mimi ndo mswaki au? Sitaki shobo shobo na watu kama nyinyi. Umesikia eh? Kila siku Ailati, Ailati, wewe umesoma wewe? Kama ungekuwa umesoma umeenda shule kweli usingeishia kwenye hili jumba hapa. Kwa hiyo sitaki shobo. Nywele kwangu mimi uanze kunilazimisha lazimisha. Sitaki shobo, umenisikia eh? Sitaki kwenda shule, sichani nywele, sasa utanifanya nini? Kama unaona huwezi, nipeleke kwa babangu na mamangu. Sasa endelea kujishobokesha. Nitakuja kuchoma beto ufio humo ndani, endelea.
Ailati, hayo maneno unaongea wewe? Unaongea maneno yanatoka kwenye kinywa chako Ailati? Umefikiria kwanza hayo maneno kabla ya kuniambia? Umesahau kuwa unamwambia nani hayo maneno? Ailati, mimi na familia yangu tunakupenda sana wewe. Tunakuheshimu sana na tunakujali na tunakuthamini. Ailati, toka ukiwa mtoto mdogo nimekulea mimi na kaka zangu. Mama yako wewe haumjui toka umezaliwa. Mama yako hajui hata umevaa nini ndani, hata umevaa kiatu gani, hajawahi kukuona. Leo unaongea maneno machafu kiasi hicho. Ailati, hata ufanye nini, mimi ni mama yako. Haijalishi mimi nimekuzaa, sijakuzaa, mimi ni mama kwako. Na siku zote itabaki kuwa hivyo. Nimeumia sana. Kwa hiyo unanidhihirishia kwamba mjomba wako huko alikokuwa anakulea alikuwa anakulea hivyo? Alikufundisha kuwa unajibu hivyo watu wazima? Alikufundisha kuwa unaongea chochote kinachokuja mdomoni mwako? Haukifikiri? Ailati, ukimwona mama yako wewe hata sasa hivi huwezi kutamani kukaa naye. Hata kumsogelea hivi huwezi. Mamako hawezi kukupa furaha kama ninayokupa mimi. Mamako hawezi kukupa hata amani ya moyo. Hawezi kukupa kicheko mama yako. Ila ni mimi tu niliobaki.
Sawa. Umechoka kukaa kwangu kwa mtu ambaye sijasoma, kwenye chumba kimoja. Usije ukaniua mama, eh? Nakuja.
Vipi? Kulikoni?
Kaka, Ailati ni amenishinda. Nimenawa mikono kakaangu kwa huyu mtoto. Mtoto ni asikii. Hapa ninapokuambia hapa, kaka Uzuri alimleta kwangu kwa sababu amemshindwa pia kwake. Akaona mimi labda naweza nikamweza huyu mtoto, na mimi nimemshindwa, labda utamweza.
Dada, ina maana wewe Naomi unashindwa kumlea huyu mtoto? Kwanza ni mtoto mdogo, alafu ni binti kabisa huyu. Kitu gani kikubwa ambacho anakifanya mpaka nyinyi mnashindwa kuishi naye?
Kaka, huyu mtoto unaimuona huyu? Huyu mtoto wetu huyu mdogo. Sigara anavuta yeye, bangi anavuta yeye. Yaani nakwambiaje, nahisi vilevi vyote anatumia huyu mtoto. Huyu mtoto sio mzima kuna hichi kichwa. Kaka, inafikia hatua mimi ananiambia hata nichoma visu ndani nife. Huyu ni mtoto huyo au mtu mzima? Au ndo tuseme tena vya kulisi vinazidi kakangu? Mbona imezidi?
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda, huyu mwache abaki hapa hapa, atanyooka tu. Mjomba, alichokizungumza mama yako mdogo ni kweli au sio kweli?
Amna mjomba bana. Hawanipendi tu. Maana kila siku maneno maneno tu, hawanipendi.
Mama yako mdogo na mjomba wako wote hawakupendi. Sasa basi, mimi nakupenda sana mjomba wangu, ila katika maisha yangu mimi sitaki kuishi na mtu mjinga. Umeona hapa nyumbani kwangu, hapa ni msikitini hapa. Yaani ukiingia unaingia na adabu zako, unaingia na heshima zako. Mimi sitokupiga hata mara moja, sitougusa kabisa mwili wako, ila adhabu ambazo utakazokutana nazo hapa utaenda kusimulia kwa wenzako. Chukua mizigo yako, nenda chumba cha mwisho kule. Chukua mizigo, nenda kule. Mjomba, umemwona huyu?
Ndio.
Unamjua?
Hapana, lakini namuonaga onaga.
Unamwonaje?
Si kichaa.
Huyu alikuwa binti kama wewe, alikuwa na akili sana, familia yake ilimpenda sana.
Lakini mpaka hapo unapomuona hayo maisha ni maisha ambayo amejitakia yeye mwenyewe. Bangi, sigara na vilevi tofauti tofauti ndio ambayo amemsababisha mpaka amefikia hiyo hatua. Khairati, huyu anaishi maisha magumu sana, maisha ya manyanyaso, maisha ya kudharaulika. Hapo alipo hajitambui kama yeye ni binadamu, anaishi kama mnyama tu, lakini madawa ya kulevya ndio ambayo yamemfanya awe vile. Amekuwa chizi kwa sababu ya madawa kulevya, na alikuwa mbishi kama wewe. Alianza kutumia madawa akiwa mdogo sana. Ndugu zake, familia yake ilisimama kidete kumwelewesha na kumwelimisha kwa kila kitu. Walipambana sana, lakini hakutaka kusikia. Lakini mbaya zaidi, huyu alizaa mtoto. Alizaa mtoto mzuri tu. Ndugu zake wakaamua kumchukua mtoto wake ili waweze kumlea, wamlee apate elimu ili aje kumsaidia mama yake. Khairati, hivi unavyodhani kwa huo mlolongo ambao wewe unaishi nao unaweza kuja kumsaidia huyu?
Kumsaidia?
Ndiyo. Huyu hana mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yako wewe, kwa sababu wewe ndo mtoto wake wa pekee uliyebakia kuja kumsaidia yule mama yako. Najua ulikuwa hujui chochote kile, lakini sisi tumemsaidia mama yako yule. Najua tunamuona mitaani, lakini mwisho wa siku hujui kama yule mama yako.
Mjomba, huyu ndo mamangu mimi?
Sisi tunateseka sana, tunaumia sana kumuona akiishi maisha haya, na ndio maana nguvu zetu tumeziwekeza kwako mwanangu. Haya, si unapenda kutumia mibangi, unataka kutumia madawa kulevya, tumia, ila ujue una jukumu la kuja kumsaidia mama yako. Sisi tumeshindwa kumlea huyu, hili ni jukumu lako wewe hapo, na ndio maana tulikuwa tumewekeza nguvu nyingi sana kwako ili ukue uje umsaidie mama yako. Eti leo kila siku unaenda kula bangi tu, unakula bangi, unakunywa, unakula tu madawa kulevya. Sasa hili jukumu lako.
Mdogo, mjomba, naomba mnisamehe sana. Nilitawaliwa tu na akili za dunia, nilikuwa mjinga, sikuwasikiliza mlipotaka kunielekeza. Lakini nawaahidi sitorudia tena kufanya yale makosa. Nitaachana na bangi, nitaachana na mambo yote machafu. Mama mdogo, naomba unisamehe kwa yale maneno nilokuambia.
Najua hata mwenyewe ulijisikia vibaya sana. Naomba unisamehe. Hazikuwa akili zangu. Naomba unisameheni jamani. Nawaahidi nitasoma, nitaachana na mambo yote machafu. Nahitaji msamaha wenu ili niendelee kusogea mbele. Nimeshaona hali ya mama yangu na nimetambua kwamba hamna mtu mwingine wa kumsaidia isipokuwa mimi. Nawaahidi nitasoma ili niweze kuwasaidia wewe, mjomba, mama mdogo na mama pia.
Khairati, wewe ni binti mdogo sana ambao unahitaji malezi ya wazazi. Unatakiwa ukue vyema ili uweze kumsaidia mama yako. Sisi tumemsaidia sana mama yako, lakini hali zetu za kimaskini tumeshindwa kumsaidia mpaka pale alipo. Ila wewe ukiamua kusoma, ukiacha hizo bangi, ukiacha sijui madawa kulevya, utakuwa binti mzuri sana na utakuwa msomi ambaye utaweza kuja kumsaidia mama yako. Sio mama yako tu, hata sisi pia, kwa sababu sisi pia ni wazazi wako. Sawa mwanangu? Naomi, huyu ni mtoto lakini pia ni jinsia yako. Kama utaishi naye vyema itakuwa vizuri zaidi. Mimi nakuachia jukumu lote kwako. Hapo tayari ameshapata funzo hapo.
Naomba uniahidi kitu kimoja tu mwanangu. Niahidi kuwa utasoma kwa bidii. Utaacha makundi, utaacha kuvuta bangi na utamheshimu kila mtu na utaswali pia. Naomba uniahidi hivyo tu mwanangu.
Nakuahidi hilo mama mdogo. Kile ulichoniambia nitafuatisha. Naomba unisamehe.